Leo hii familia za watu waliozikwa hapa wakija, hali haiwi hivi, kwa sababu hawa walipoteza babu zao, walipoteza baba zao, wana kumbukumbu, na kumbukumbu ile kwa sasa hivi inawatuma kwamba wanatakiwa watetee nchi zao kwa gharama yoyote. Sasa ni lazima kitu kama hiki tukifanye na sisi Tanzania. Na ninaposema hivyo ni kwa wapigania uhuru waliotoka nchi zingine na wale ambao walishirikiana nao hapa Tanzania. Kuna Watanzania ambao wametoa mchango mkubwa katika jitihada za ukombozi wa nchi za Afrika. Tuwatambue na maeneo walikohifadhiwa tuende tuyafikie, tuwasiliane na familia, tuyatunze, Watanzania waende wakajifunze ili tuongeze kiwango cha Watanzania kuipigania nchi yao. Hawa wapigania uhuru walipigania uhuru wa kisiasa na ukombozi wa kisiasa. Sisi sasa hivi tunatakiwa tupiganie ukombozi wa kiuchumi. Hiyo nayo ni vita kubwa. Vita ya kiuchumi ni vita nzito, inahitaji kujitoa. Kwa Kikinga wanasema inahitaji sacrifice. Kwa hiyo ni lazima Watanzania wawe tayari. Kwa hivyo, Mstahiki Meya, inawezekana jambo hili likawa halizungumzwi kwa ukubwa sana na watu wengi, lakini kwa sababu sisi hapa Kinondoni ndio tuna haya maeneo, mimi natamani tuoneshe mfano. Na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kupitia kituo chetu cha Urithi na Ukombozi tutakuwa tayari wakati wote kushirikiana na Manispaa ya Kinondoni kuyatunza haya maeneo na maeneo mengine yote hapa Tanzania, kwa sababu mlioko kwenye hayo maeneo mnajua maeneo ambako wapigania uhuru wa Afrika wamelala, wamezikwa. Jitokezeni, njoni tushirikiane. Mtakuja kwa Bwana Kadili pale Boniface, tutapanga mpango. Hatuwezi kushindwa kuhifadhi maeneo walimozikwa mashujaa wetu. Kama tunaweza kujenga majengo ya ghorofa mpaka 35, hatuwezi kushindwa kujenga, hatuwezi tukashindwa kujenga kaburi tukaliweka vizuri tukalihifadhi lisipotee. Na kwa mwendo huo huo wako wapigania uhuru wengine waliopigania nchi hii wengi kwenye vita mbalimbali, Maji Maji huko wapi, ziko nyingi. Tutunze hizi historia, zina manufaa. Inawezekana hatuoni hela ya moja kwa moja, lakini zina manufaa. Na hata hapa Kinondoni, Mstahiki Meya, hapa wamezikwa watu wa makabila yote ya Tanzania. Hakuna mkoa ambao ndugu ama watu wa mkoa huo hawajazikwa hapa Kinondoni. Kila sehemu ukienda utakuta huyu wa Kagera, huyu wa Iringa, huyu wa Kigoma, huyu wa Ruvuma, huyu wa Njombe, huyu wa Mtwara, huyu wa Lindi, huyu wa kila mkoa hapa wapo. Kwa hiyo hili eneo, Mstahiki Meya, ni la kipekee sana. Ni la kipekee sana. Sio rahisi kupata sehemu ya makaburi ambako wamehifadhiwa watu wa kutoka kila mahali ya nchi. Unakuta ukienda Njombe wamezikwa watu wa Njombe. Ukienda Iringa wamezikwa kwenye makaburi, wamezikwa watu wa Iringa. Utapata mmoja mmoja sana kutoka sehemu zingine ambaye pengine alihamia kule. Lakini hapa unaweza kuona hata namba zinafanana. Kwa hiyo hili ni eneo muhimu sana kulitunza. Sisi tutafanya, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kupitia kituo chetu cha Urithi, tutashirikiana na manispaa kwenye kuhifadhi yale maeneo ya wapigania uhuru. Lakini wadau wengine, nitoe wito, njooni na mawazo, tuone namna gani tutatengeneza eneo hili, tushirikiane na manispaa ya Kinondoni tulitengeneze vizuri. Watu wote duniani ambao wanakuja hapa, mimi nafahamu kuna watu jamaa zao wamelala hapa na wao wanaishi nje ya nchi. Kuwe tuweke ka utaratibu kazuri, naamini tutakuwa tumetoa mchango wetu na sisi kama manispaa. Serikali itaendelea kuujali na kuuenzi mchango wa wapigania ukombozi. Tutafanya kila jitihada kuhakikisha historia hii haipotei. Tutaimarisha kituo chetu cha Urithi na Ukombozi kitekeleze majukumu haya nchi nzima, na wakati wote tutashirikiana na wadau mbalimbali kuhakikisha dhamira hii inafanikiwa. Wadau hao ni pamoja na ndugu na jamaa wa watu waliolala hapa, nchi ambazo wapigania uhuru wao wamelala hapa, vyama na taasisi mbalimbali.
Mahali ambapo yapo makaburi ya wapigania uhuru wa nchi kadhaa za Afrika ambao walifariki wakiwa kwenye mapambano na wamehifadhiwa mahala hapa na hivyo kubaki katika kumbukumbu na historia ya taifa letu la Tanzania.
Nimefurahi ujio wako mahala hapa kwa sababu nina hakika utatoka hapa ukiwa una kitu ambacho umejifunza, lakini pengine kutoa maelekezo na mipango ya namna gani tunaendelea kulitunza ama kuyatunza makaburi haya ili yaweze kuwa kielelezo kwa kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Sisi Tanzania, nilikuwa naongea na wewe wakati unakagua, tulipata uhuru bila kumwaga damu. Tulizungumza kwa hoja, kwa nguvu ya hoja wakati ule baba wa taifa chini ya TANU, na tukapata uhuru wetu bila mapambano ya aina yoyote. Lakini tulipopata uhuru, baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hakufurahia uhuru wa Tanganyika ama Tanzania peke yake. Aliona kwamba Tanzania haitafurahia uhuru kama majirani zake ama ndugu zao katika Afrika wako huru. Ndio maana historia imeiweka Tanzania kwamba ni nchi ambayo mataifa mbalimbali hasa wenzetu wa kusini mwa Afrika waliweza kupata makazi hapa, wakapanga mikakati yao hapa ya namna gani wanaweza wakazikomboa nchi zao na kuwa huru kama ambavyo Tanzania ilivyoweza kufanikiwa kupata uhuru. Ndio maana leo tunaona tuna kaburi la mke wa kwanza wa rais wa Msumbiji hayati Samora Machel lipo katika eneo hili la Kinondoni. Yeye hakuhamishwa, amebaki hapa. Hii ni historia. Sasa mambo kama haya inawezekana watu wengi sana hawayajui. Kwa hiyo ujio wako utasaidia kutangaza kwamba eneo hili la Kinondoni hawajazikwa Watanzania peke yao, hawajazikwa watu wa Dar es Salaam ama na wa mikoa mingine peke yao. Wapo watu wengine mashuhuri waliotoa damu na jasho lao kupigania ukombozi wa mataifa yao, lakini bado hawakurudishwa kwenye nchi zao, wamezikwa hapa.
Wakati halmashauri ya manispaa ya Kinondoni inakabidhiwa eneo hili, kulikuwa na makaburi yapatayo 24 ya wapigania uhuru wa PAC na ANC. Hata hivyo, kwa sasa hivi makaburi hayo yapo 23 baada ya kaburi moja kuhamishwa na mabaki yake kusafirishwa na kwenda kuzikwa Afrika ya Kusini. Katika makaburi hayo 23 yaliyobaki, makaburi 21 ni ya wapigania uhuru wa ANC na PAC na mawili yaliyobaki ni ya wapigania uhuru wa Msumbiji kwa maana ya chama cha Frelimo. Mheshimiwa mgeni rasmi, uwepo wa makaburi haya pia una changamoto mbalimbali. Moja ya changamoto hizo ni kuwa na hali ya kupotea kwa makaburi kutokana na ujenzi wake kutokuwa thabiti na ikizingatia kwamba yamejengwa muda mrefu. Lakini pia kama ulivyojionea, katika hayo makaburi hayaonyeshi majina ya hao ambao wenzetu ambao walitangulia, wapigania uhuru ambao walitangulia. Sasa kutokana na hizo changamoto, Mheshimiwa mgeni rasmi, naleta kwako mapendekezo. Mojawapo ya mapendekezo hayo ni wizara kupitia programu ya Urithi wa Ukombozi pamoja na halmashauri kwa ushirikiano, tulikuwa tunaomba sana kuwekwe budget au kutengwe pesa kwa ajili ya kujengea haya makaburi ili yaendelee kutambulika, lakini pia yatakapotambulika itasaidia kulisisha kizazi na kizazi. Pendekezo la pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, tulikuwa tunaomba kama inawezekana kuwepo na coordinates ili iwe rahisi kuyatambua kama ambavyo nchi nyingine za jirani wamefanya, kwamba kwa kuna coordinates, na maana mtu yoyote yule anaweza kuyafikia na kuweza kuyaona.